Hii ndio raha ya kuwa na mapacha. Hivi Baba Jareen nakuuliza, mbona ulikuwa unasema unataka mapacha wengine wakati hapa nishakuletea matoto wazuri kama hawa?
Unajua mimi ni baba wa mataifa mengi.
Mm.
Ukishaitwa baba wa mataifa mengi, ina maana lazima uwe na watoto wengi.
Eh.
Kwa hiyo hapa natarajia kuwa na familia kubwa, ikiwezekana hata nyumba ambazo tutajenga ni kama kwa Igwe. Yaani unajenga nyumba zimezunguka kama eka moja.
Eh, eh.
Kila mtoto anaoa anakaa na mke wake hapa. Ni kwa Igwe.
Mm. Kwa Igwe au sio?
Yeah.
Kwanza kwa mfano unajisikiaje? Maana kwanza unaona raha ya kuwa na mapacha, yaani mtoto wa kiume ni wa mama, lakini wa kike ni wa baba.
Yes. Hata kufanana.
Washajitenganisha. Kwanza mimi mwenyewe hapa, hebu tuambie,
Hata kufanana kwenyewe.
hata kufanana naona kweli, naona anajificha huyo wa kike, hataki kuonekana.
Mtoto wa kike anafanana na dadi. Alafu mtoto wa kiume mashavu, pua,
Hata mwanya mwanya huyo wa mama huyo,
hata mwanya. Japokuwa mwanya amebeba pia mpaka kwa nani?
baba atatoa wapi?
Kwa baba mkubwa wake.
Ah, oh, nikafikiri wewe.
Na Joshua.
Kweli kweli.
So mimi ni baba wa mataifa mengi.
Sasa wacheni mchezo mingi. Sasa hao mapacha ukiwaangalia si wametosha kweli? Kuna haja gani ya kuongeza?
Watoto wawili.
Mm.
Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi?
Hiyo ni kisasi cha kitambo,
Ibrahimu alikuwa na watoto,
ni watu wa kitambo hao.
na mtoto mmoja kama sio wawili.
Sahii tunafanya kama madigitali.
Lakini sasa kuna mtu anaitwa Suleiman.
Eh,
Kuna mtu anaitwa Daudi.
acheni mchezo basi wanangu.
Lazima tukumbuke kwamba kila mtu anatakiwa kujaza nchi yake, sio dunia yake.
Eh,
Kila mtu anatakiwa kujaza nchi yake.
eh,
Yaani kwa maana nyingine unaishi kama nimekwambia, kama kwa Igwe.
mm,
Watoto kama wote.
mm. Lakini sisi hapa kweli tukiangalia ni kama sisi wote ni watoto wako, maana familia mzima imelalia mtu mmoja.
Sasa nyinyi watu wazee wote hawa mtakuwa watoto wangu.
Unajisikiaje kuwa
Mbona mimi ndio kama vile mtoto wenu? Mbona mimi ndio kama vile mtoto wenu?
Jamani,
Keleleni basi.
haiwezi kuwa hivyo.
Umeelewa hiyo kitu. Kwa hiyo bado tunaendelea kuzaa na bado tunaendelea kumsihi Bwana aendelee kuleta mapacha.
Eh, ndio.
Nilishakwambia kutoka mwanzo, upako wa mapacha tunao, na ukathibitisha.
Aha, eh.
Bishop amekuja akakwambia, mwanangu, ninakubariki na ninalibariki tumbo lako lisiwahi zaa mtoto mmoja mmoja.
Yaani
Yale yale niliyokuambia. Nikasema mimi sihitaji mtoto mmoja mmoja singo singo, nataka wakija saa hii wazidi waje wanne, na nitakuombea uwe na nguvu kama Mwebrania.
nikaona Ndio kabisa. Wewe unataka kuna mtu mwingine ndio tumbo lake limepoa.
Acha hizo. Wezi basi, tutabasi kwenda wapi?
Hapana, utanizeesha mimi mtoto mdogo jamani, mtoto wa Kenya mdogo.
Sasa kuzeeka, ukiogopa kuzeeka, kumbe hamtaki kuzaa juu ya kuzeeka.
Hapana, watoto wanne watapita wapi?
Watoto wanne kwani ni kuzeeka huo?
Ah, wengi sana.
Watoto wanne sio kuzeeka.
Sasa wote hao au tutalea aje ama tutapeleka kwa serikali?
Tunazaa mpaka mayai yaishe. Kulea, we mko wangapi kwenye familia yenu? Mlikula nini mpaka mka nini?
Ah, ah, si mambo ya kukula yani. Sasa kama wawili wanisumbua hivyo, je, wanne?
Natafuta mamedi kama watatu.
Ah,
Wanalea mpaka wanakuwa.
hiyo sio swaga baba.
Na kwanza wakija hivi naenda na kuwatafutia. Narudi wakishafika miaka 2 au miaka 3.
Umeona? Hiyo ndio shida yenu sasa.
Nakudanganya kama hawa nimelea kutoka wako 0 kilomita mpaka sasa hivi wako 5 kilomita.
Mm, mm. Kweli nayo nakushukuru maana ulinisupport sana. By the way ilikuwa sijai kupa life history ya Baba Jareen venye alikuwa analala na Jareen hivyo tu akiwa kwa mkono, unapata mtoto bu ameshaanguka. Hivi kwa mfano unakumbuka hicho kipindi venye tulipopitia kweli?
Asiji ya usingizi. Sasa mimi nilikuwa natoka kazi saa 5.
Ehe.
Umenielewa?
Unafika na mimi unapata nimechoka.
Tena nimetoka nimechoka.
Mm.
Umeelewa? Nakuta na wewe mwenyewe umeshachoka, wamekuchosha na wewe uko na usingizi na mimi niko na usingizi.
Eh, eh,
Alafu saa hiyo nimepata Jordan ndo amelala, amebaki Jareen.
eh, mm.
Inabidi tumbembeleze na yeye alale before kaka yake amke. Sasa akinipatia mtoto hivi, Anapata nishasinzia, nimetupanisha mtoto huko analilia na huko kwa uvungu.
Yaani kusema na ukweli nilikuwa nashtukia haka katoto kameanguka sana.
Cheza mimi. Jarini. Ah, nimekuangusha mwanangu.
Kameanguka sana kakiwa kadogo.
Nimekuangusha. Nimekuangusha.
Ndio raha ya kuwa na mtu ako supportive.
So ndo hivyo.
In fact alinisaidia sana. Yeah, sasa hapo ndipo ulipo umenipatia inaitwaje?
Yeah. Nguvu za kuzaa tena.
Ah!
Kwa sababu uko na mtu very supportive. Si hivyo?
I'm telling you.
Ndio hivyo.
Ni mimi venye niliteseka nao nikifikiri tena kuzaa ndio naongopa.
Jarine.
Hawakuwa na imagine ilikuwa like ukimpatia like even 5 minutes ukapumzika. Yaani dakika 5 ulikuwa unaambia Mungu asante. Hawa walikuwa saa yote ni kulia, kulia, kunyonya.
Sasa kwanza huyo. Huyo ndo alikuwa analia sana huyo.
Sasa kijana wanakuwa
Kijana ulikuwa unalia hatari.
ni karibu ni yeye na nyonyo.
Mtoto alikuwa anafyonza nyonyo huyo.
Alikuwa anapenda nyonyo sana.
Penda nyonyo sana.
Sawa, tuwatakie siku njema kama vile mnaona. Hii ni familia ya
We wish you Merry Christmas.
hali ya.
We wish you Merry Christmas.
Yaani sijaamini eti Disemba imefika.
We wish you Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Tena we wish you
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
you we wish
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
and a happy. Twawatakia sikukuu njema, twawatakia sikukuu njema. Imba mama.
Sasa unajua sisi ni wazungu. Sasa hiyo ya Kiswahili tutakudisappoint baba.
Oh, sawa. Mwenye mzungu ni vile ni maisha tu yamenifanya kuwa mweusi. Mwenye mzungu. Yaani sisi ni wazungu.
Haya, bye.